Sitaki kurefusha maneno, ningependa kumkaribisha Sheikh Abu Shuraim, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Mengi kuhusu hijab yamenenwa, kwa hivyo mimi sina la kunena, lakini kwa vile nimelazimishwa ninene, basi nitanena, na katika yale nitakayokuyanena insha Allah itakuwa ni pongezi, kuwapongeza kina mama wetu na kina dada wetu kwa kuweza kutukua hatua hii mukakusanyika kuja kufuata ilmu kwa mashehe zetu, kwa sababu ni kama tulivyoambiwa na Sheikh Ibrahim ya kuwa katika dunia hii na kesho akhira hakuna kitu ambacho kina thamani, kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu aweze kuijua dini yake, aweze kumjua Mwenyezi Mungu, aweze kumjua Mtume, aweze kuijua ibada yake kama ilmu. Kwa hivyo tuwapongeza juu ya hili kukusanyika kwenu kwa ajili ya kuja kutafuta ilmu. Pongezi ya pili, tuwapongeza wale baadhi yenu ambao wameweza kuivaa hijabu ile ile ambayo Sheikh Yusuf ameweza kutaja masharti yake. Kwa hivyo tutawapongeza juu ya hilo. Lakini pia nikiongezea kidogo ni kuwa nyinyi ambayo mumeweza kuvaa hijabu ya kisheria, tungependa pia tuwaambia kwamba itakuwa ni vyema zaidi baada ya kuvaa hijabu ya kisheria ambayo imefunika mwili, lakini pia tujaribu kuchunga macho yetu kuangalia ya haramu. Tujaribu kuweka hijabu katika macho yetu, kwa sababu makosa mengi ambayo, madhambi mengi ambayo twayafanya, chanzo chake ni macho, kutazama, kuangalia. Hazini mwenye kuzini ila yuwazini baada ya kuwa amemuona yule mwenye kumzini. Na ndipo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa ataka sisi tuiake hii zinaa tusiikurubie, wakati alipokuwa ataka sisi tuhifadhi tupu zetu, alituambia nini? Alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume wahifadhi macho yao, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, ndipo wataweza kuhifadhi tupu zao. Wa qul lilmu'minat, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wa qul lilmu'minati, waambie na waumini wanawake, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wafunge, wasiangalie ya haramu, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Kwa hivyo ili uweze kutoyafanya ya haramu ni uinamishe macho yako pale unapoona au unapogundua kuwa mbele yako kuna kitu cha haramu. Na Mtume Muhammad akatuambia, al-ainu tara, jicho laona, laangalia, walqalbu yatamanna, baada ya jicho kuona moyo nao ukafanya nini? Ukatamani. Walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhib, kisha ndipo tupu ikafanya yale ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza ama ikakataa. Kwa hivyo madada zangu, mamama zetu, tujaribuni kuhifadhi macho yetu. Mmoja katika mashuarai wakubwa Ahmad Shauqi alituambia ya kuwa hazini mwenye kuzini ila apitie stage takriban 6. Akatuambia nini? Fanadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famauidun faliqa. Ni maneno ambayo yamekuja kuthubutisha au kuzidi kuifafanua hadithi ambayo nimeisoma pamoja na aya, akituambia ya kwamba Yule mwenye kuzini kwanza huanza na nini? Fanadhratun, kuangalia. Kwa hivyo dada yangu, mama yangu, ukiona mwanamume anajaribu kukutizama tizama, basi elewa ya kwamba ni mlango huo watakufunguliwa kwenda kuyafanya ya haramu. Ni lazima ye ikiwa amekuangalia wewe ugeuze macho yako uangalie shughuli zako. Fanadhratun fabtisama, ikiwa amekuangalia na wewe ukamwangalia, itakuja stage ya pili, atuambie Ahmad Shauki, fabtisama itakuwa ni kusmile. Sasa jana nilimwangalia akanitizama, hata leo nimpigie tabasum, huku smile huku smile. Siku ya tatu fasalamu, assalamu alaikum. Imefika vipi katika salamu? Jicho, ibtisama, ikafika kwenye salamu. Fakalamu, mazungumzo sasa, manake yeye watoka zake skuli diwai na yeye mwadirikana, unajua mapishana njia. Sasa yuko ni salamu, fakalamu yashaanza mazungumzo, faliqaun, sasa inakuwa ni maagano. Tutazungumza mpaka lini barabarani? Tutagongwa na magari, wajua na hapa barabara ni mahali kuna mahasidi watatuharibia. Kwa hivyo tuangalie mahali pazuri ambapo kwamba tutaweza kupata upepo mzuri, tutapata na soda na kuku na chipsi tayari. Faliqaun, watu wakutana, na kisha kukutana mwisho wake huwa ni watu kutekeleza kitendo cha haramu baina mume na mke. Kwa hivyo tujaribuni kuhifadhi macho yetu, na si tu barabarani, hata katika social media kama tulivyosikia, ambapo kwamba social media ndiyo iliyotukua dauri kubwa kuweza kuwapoteza mujtamaa wetu kupitia macho. Kwa hivyo haya ni machache ambayo na mimi nimeweza kuchangia, na imani nitakuwa na mimi pia nimenena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda kuna maswali ambayo kwamba nadhani hakutakuwa na maswali kwa ajili muda hautoturuhusu.
المعصومة، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا.